Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imethibitisha kuwa wanafunzi wengi ambao hawajapata mikopo hadi leo hawajakamilisha taarifa zinazotakiwa kwa waombaji. Mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdul Razak Badru amesema wanachofanya sasa ni kuhakiki taarifa za wanafunzi walioomba mikopo na watakaobainika kutoa taarifa za uongo watafutiwa mikopo hiyo. Temaluge Kasuga anatusimulia zaidi.
Makao makuu ya bodi ya mikopo imekuwa ni eneo ambalo wanafunzi wanapiga hodi kila uchao kutokana na wengi wao kukosa kupata mikopo kwa wakati, huku wengine wakijinadi wana vigezo vyote. Hatua hiyo ya vilio vya kila siku vinamtoa hadharani mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Badru na kuwaeleza wanahabari kinachofanyika ni uhakiki wa taarifa za wanafunzi husika.
Tunaendelea pia kufanya uchambuzi zaidi, na tunafanya uchambuzi kwa ajili ya kutizama kwamba katika wale waombaji ambao tayari wanufaika tuliokuwa nao, ukiacha hao mwaka wa kwanza, lakini pia katika wanufaika tuliokuwa nao wako wengine ambao inawezekana sifa zao zimepungua kadri tunavyokwenda, kwa sababu sasa tunaimarisha, tunataka sasa mikopo inapotolewa itolewe kwa watu walengwa wenye sifa zinazostahiki na wanaohitaji. Sasa ikiwa miaka ya nyuma waombaji walidahiliwa wakaingia wana sifa zinazopungua, hawa tutawatizama, na kama mtu atakutwa anapungukiwa na sifa, unufaika wao utasitishwa. Kwa hiyo ni hatua tunaoifanya, na katika kipindi kifupi cha mwezi mmoja ujao tutaweza kuwafahamu hawa na tutawafahamisha.
Kando ya kibarua cha kuhakiki taarifa, lakini bodi ya mikopo inatoa siku 30 kwa wanafunzi wanufaika kujaza dokezo la taarifa zao, na wale watakaobainika wana taarifa za uongo watasitishiwa mikopo yao.
Wale ambao wanaendelea na masomo kwamba watatakiwa kujaza dodoso maalum ambayo itakuwa katika tovuti yetu. Itakuwa katika tovuti yetu, ambapo kwa utaratibu kila mnufaika anakuwa na account, itakuwa mule, itakuwepo baada ya siku kuanzia wiki ijayo Jumatatu. Kwa kila mtu atatakiwa katika siku 30 zijazo kujaza taarifa za ziada ili zitusaidie, na wale ambao watashindwa kujaza taarifa za ziada wanaweza wakapungukiwa na sifa ya kuwa na mkopo.
Tayari mapema uongozi wa wanafunzi kutoka chuo kikuu kishiriki cha Muhimbili MUHAS walifika katika ofisi za bodi hiyo kudai kucheleweshewa mikopo yao.
Kwa mara ya kwanza katika chuo chetu, kwa mara ya kwanza ni mwanafunzi mmoja tu ndio kapata 100% ya mkopo. Na kwa mara ya kwanza kuna wanafunzi 103 ambao hawajapata mkopo kabisa. Hawajapata mkopo kabisa kwa mara ya kwanza. Na ninapozungumza hivi takriban wanafunzi 145 wako matatani kutoka kusajiliwa kwa sababu hawana uhakika wa mikopo na wanasoma kozi ambazo ni priority ya serikali. Kozi za udaktari, kozi za afya zote ni priority kwa serikali. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kushangaza, ni la kusikitisha, linaumiza sana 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 na inaathiri maendeleo ya Watanzania kwa ujumla. Ninapozungumza hapa kwa wanafunzi ambao ni mayatima na fomu zao tunazo hapa, wameomba, hawana wazazi, wamesoma shule za serikali tokea form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, lakini leo hajapata mkopo hata senti moja.
Mimi ni mmoja kati ya wanafunzi ambao hatujapata mikopo, na isitoshe vigezo ambavyo vimetolewa na bodi ya mikopo kwa ajili ya kuomba mikopo tumevitimiza. Sasa hapa tumekuja kushangaa tena baadaye kwamba hatujapewa mikopo. Sasa hapo inatukatisha tamaa sisi ambao hata hatujaanza.
Mkurugenzi wa bodi hiyo anatolea ufafanuzi madai ya wanafunzi hao.
Tumetoa bachi ya kwanza, tumetoa bachi ya pili na tumesema tutatoa bachi nyingine. Kwa hiyo inawezekana wako baadhi ya wanafunzi ambao hawapo katika bachi hizi kwa sababu taarifa zao zingine zinahitaji kukamilishwa, na ikiwa ni pamoja na baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika chuo cha Muhimbili, na mara tu taarifa zao zitakapokamilishwa huku kwetu watakuwa katika makundi yatakayopangiwa mikopo. Na kwa hakika Muhimbili, hasa wanafunzi wa Muhimbili wapo katika kozi za kipaumbele. Lakini lazima pia tukumbuke kwamba mwaka huu tofauti na miaka mingine, na hili tunalisisitiza, ni kwamba upangaji wa mikopo unazingatia uhitaji kwa wanufaika wote.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imesema kati ya wanafunzi 58,000 ambao waliomba mikopo, tayari 20,183 wamepangiwa mikopo. Mpaka sasa serikali imeshatoa bilioni 80 kwa robo ya kwanza ya mwaka kati ya bilioni 483 zilizotengwa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa mwaka wa fedha 2016/17. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.